Diamond Platnumz ametangaza kuitikisa dunia kwa mara ya kwanza. Hii itakuwa ni historia kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Naombeni mniambie hapo kwenye sehemu ya comment. Comment ziwe nyingi sana za kopa, lakini pia uniambie unaitizama hii video kutoka wapi. Sasa msanii Diamond Platnumz tunafahamu kaachia EP yake ya 4 First of 4, lakini hajamaliza kufanya promotion. This is wonderful. Hii ni promotion ambayo kiukweli haijawahi kutokea na inaenda kufanyika kimataifa, all over the world, dunia nzima anaenda kuifanya hii promotion ya First of Four EP ambayo imekuwa maarufu sana. Unapenda nyimbo gani kutoka kwenye EP? Mi napenda ile nyimbo ambayo watu wengi wanaipenda pia. Niambie kwenye sehemu ya comment hapo nyimbo ambayo unaipenda. Sasa Diamond Platnumz katangaza kwamba atafanya FOA kimataifa. Hii itakuwa ni world tour, yani ni FOA world tour kama nilivyokuambia, ni kwenda kuitikisa dunia. Kwanza kabisa amesema, acha nikupitishe kidogo kwenye mataifa ambayo atazunguka ili kuweza kuambia jamani, EP yangu ya First of All ndio hii hapa na inafanya vizuri sana mpaka sasa hivi. Nimeachia video mbili ambazo nazo zinafanya vizuri, zote zina views zaidi ya milioni milioni. Nafikiri mashabiki wa Diamond Platnumz mna raha iliyoje. Sasa Diamond Platnumz siku ya tarehe 7 Mei 2022 atakuwa Ethiopia, Addis Ababa, lakini Mei 14 atakuwa Ivory Coast, Abidjan. Tunafahamu bana jamani, kile kitu ambacho kinaendelea kwa sasa ni moja kati ya kitu kikubwa, lakini anaiendeleza hiyo tour. Tunafahamu Dar es Salaam aliweza kufanya uzinduzi wa moja kati ya nyimbo, lakini baada ya hapo anasema kwamba Tanzania atarudi tena tarehe 28 Mei 2022 atakuwa Mwanza. Wow, watu wa Mwanza mtakuwa blessed sana. Hajaishia hapo, tunaenda kwenye taifa ambalo liliweza kumfunga Misri na linaenda zake kule kushiriki kombe la dunia Qatar mwaka 2022 mwezi wa 11. Tunafahamu kitakuwa kimbembe kikubwa sana. Senegal, Diamond Platnumz atakuwepo huko tarehe 4 Juni mwaka 2022. Bwana. Hii itakuwa ni ya kukata na shoka. Lakini Diamond Platnumz atakuwepo Nigeria pia tarehe 11 Juni. Switzerland atakuwepo tarehe 25 Juni mwaka huu huu jamani, mwaka 2022. Kwa Cristiano Ronaldo, Portugal, Ureno tarehe 1 ya mwezi wa 4. Itakuwa ni tarehe nafikiri ni tarehe 1, ya tarehe 1 mpaka tarehe 4, ya tarehe 1 mpaka tarehe 4 Julai. I'm sorry for the mistake, lakini tarehe 1 mpaka tarehe 4 Julai 2022 atakuwa Ureno kwa Cristiano Ronaldo. Portugal. Hii itakuwa tamu sana. Lakini kwa wale wa mashabiki wa mpira ambao wanafuatilia mpira vizuri, tunamfahamu Hazard anapatikana nchi gani bana? Atakuwepo huko Belgium. Atakuwepo tarehe 8 Julai mwaka 2022. Jamani, Finland atakuwepo tarehe 9 Julai, lakini pia Denmark atakuwepo tarehe 4 Julai, tarehe 14, ya tarehe 14 Julai. Lakini mataifa ni mengi, Ujerumani pia atakuwepo. Nchi gani jamani? Ni Sweden ya. Lakini pia London atakuwepo jamani, Sierra Leone atakuwepo. Hii pia Diamond Platnumz itawatoa watu roho jamani. Na anamaliza na taifa la Sierra Leone kama nilivyokuambia, ambao ataifunga tarehe 26 ya Novemba, ndiyo atamaliza kufanya FOA World Tour. Hii itakuwa ya moto sana. Niambie kwenye sehemu ya comment nini ambacho unakiona kwa msanii Diamond Platnumz. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine. Hii ni Bongo Touch na mimi ni JS.